اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waislamu wengi ulimwenguni wanaamini kwamba ndege haiwezi kuruka juu ya Al Kaaba. Wapo pia wanaoamini kwamba ndege haiwezi kupita juu ya Al Kaaba kutokana na jengo hilo kuwa takatifu. Wanasayansi wanafafanua maeneo kadhaa ambayo ndege haiwezi kuruka na sababu zake kutokana na ajali ambazo ziliwahi kutokea kabla ya teknolojia kugundua sababu ya ajali hizo. KyataOnline kamka wakula tukufahamishe maeneo hayo na sababu ambazo zimepelekea ndege kutoruka katika maeneo hayo. Eneo la kwanza ni eneo ambalo linafahamika kama ncha ya kaskazini ya dunia. Kwa mfano, njia rahisi ambayo ndege ilitakiwa kufuata kutoka Alaska kwenda mjini Moscow, ndege ilitakiwa kuruka juu ya anga la ncha ya kaskazini. Njia hiyo ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa kuwa kungetumiwa kiwango kichache cha mafuta, kwa sababu safari hiyo ingetumia muda mchache. Mashirika ya ndege hutumia njia ambayo huchukua muda mrefu ambao kwa uchache ni masaa 23 kutoka Alaska kwenda Moscow. Kwa nini? Mashirika hayo hayahofii gharama hiyo, bali uhatari uliopo iwapo yatatumia njia hiyo. Teknolojia imeonyesha kuwa njia hiyo ni hatari kupindukia. Moja, kuna upepo mkali wa kaskazini ambao kitaalamu unafahamika kama jet stream. Upepo mkali ambao unaweza kusababisha ndege kupoteza mwelekeo wake na kupelekea ajali. Hakuna ndege ambayo inaweza kustahimili nguvu ya upepo huo. Pili, katika ukanda huo wa ncha kaskazini, vifaa vya kielektroniki katika ndege au vifaa ambavyo hutumiwa na marubani kwa ajili ya mawasiliano ikiwemo dira hupoteza mwelekeo, jambo ambalo bila shaka linaweza kusababisha ajali na ndege kupotea katika rada. Na jambo la tatu ni mionzi ya jua. Katika ukanda wa kaskazini, lea ya vizuizi vya mionzi ya jua iliyo na sumu haina uwezo mkubwa wa kuzuia mionzi hiyo kuwa na madhara. Mionzi hiyo ya sumu inaweza kusababisha madhara makubwa kwa abiria, bila kuwasahau marubani na wafanyakazi wengine katika ndege ambao mara kwa mara huwa katika anga hilo. Mnamo mwaka 2018, mfanyakazi mmoja katika shirika la ndege la Korea aliathirika na saratani ya damu. Ndege aliyokuwa akifanyia kazi ilikuwa ikiruka katika eneo hilo, aliomba kulipwa fidia. Kuna baadhi ya mashirika ya ndege ambayo huruka katika eneo hilo bila ya kujali. Wao ni mbele pesa au pesa kwanza, hakuna wanachojali. Na hapana, sio tu kwa sababu ya pesa. Katika eneo hilo kulikuwa na mzozo wa kisiasa tangu kipindi cha utawala wa Kisovieti. Hakuna ndege ya magharibi ambayo iliruhusiwa kuruka katika anga hilo. Mnamo mwaka 1983 ndege nambari 007 iliyokuwa ikitokea Korea kuelekea Marekani ililipuliwa na Urusi. Urusi haijaanza ubabe wake leo hii. Kabla ya miaka 1950 hakukuwepo teknolojia ambayo ingeruhusu ndege kuruka katika eneo hilo. Lakini teknolojia kwa sasa imesonga na kwa wengine ni miujiza. Baada ya kumalizika kwa vita baridi, Urusi iliruhusu ndege kuruka katika anga lake hilo, lakini kwa masharti. Kila taifa liliruhusiwa ndege moja kwa kila kampuni yake kurusha ndege yake katika anga hilo. Ili ndege iruhusiwe kuruka katika anga hilo, ilitakiwa kulipa kiwango cha euro 10,000 kwa Urusi. Unaweza kujiuliza, anga la taifa lako pesa, pindi ambapo ndege za kimataifa huruka, pesa hiyo inakwenda wapi? Kwa upande wa Urusi, kama hakuna mabadiliko kufuatia mzozo uliopo kwa sasa kati ya Urusi na Ukraina na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Vivyo hivyo, eneo la nchi ya kusini ni eneo hatari dhidi ya ndege. Huko nako ndege ambazo husafiri katika eneo hilo ni kutoka Chile na Australia. Ni eneo ambalo halina maajabu yoyote kwa safari za binadamu. Kumejaa theluji tu na hakuna lolote, labda kiherehere cha watalii pekee. Mnamo mwaka 1979 ndege nambari 901 la shirika la ndege la New Zealand ikiwa na abiria 250 ilianguka baada ya kupoteza mwelekeo. Watu wote walifariki. Eneo jingine ni juu ya anga la mlima wa Himalaya kwa hofu ya kutokuweza kutua kwa dharura. Unapokuwa safarini katika ndege, skrini iliyo mbele yako hufikia kukuonyesha michoro ya ajabu na kona za ajabu kuliko kwenda moja kwa moja. Kwa mfano, kutoka katika uwanja wa ndege wa Amman nchini Jordan kwenda Lebanon ni dakika 10 tu. Lakini kutokana na mizozo ya kisiasa iliyopo Mashariki ya Kati na uhasama uliopo, ndege kutoka katika taifa hilo kwenda Lebanon hufanya muda wa saa 1.5. Rubani anatakiwa kuchukua tahadhari asitumie anga la Israel na Sinai kwa kuhofia kukutana na kombora. Mashariki ya Kati na vimbwanga ni zaidi ya Africa ukanda wa maziwa makuu, kila kukicha na matukio tofauti.
Usalama hauna garantii, muda wowote kinanuka. Kusogelea pia anga la Korea Kaskazini ni hatari kwa mashirika ya ndege. Mnamo mwaka 2017, ndege moja ya shirika la ndege la Ufaransa katika anga la bahari ya Japan ilinusurika kulipuliwa na kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini. Marubani wanatakiwa kuepuka kabisa kuruka katika maeneo ya vita au ya wababe wa vita ulimwenguni ili kuepuka madhara makubwa, ajali za kusikitisha. Vilevile kuna maeneo madogo ambayo ni marufuku kuruka juu yake. Moja ya maeneo hayo ni anga la Al Kaaba, eneo takatifu la Waislamu. Inaaminika kwamba eneo hilo pindi ndege inapokuwa juu yake, basi vifaa katika ndege hushindwa kufanya kazi kama kawaida yake kutokana na eneo hilo kuwa takatifu. Ukweli ni kwamba eneo hilo ni marufuku kutokana na sababu za kiusalama na utulivu kwa mahujaji. Hofu pia kwa wahalifu kuweza kuharibu eneo hilo kama ilivyofanyika Septemba 11 Marekani. Vivyo hivyo katika mlima wa MachuPicchu unaopatikana nchini Peru na eneo la kihistoria la Ugiriki la Parthenon katika mnara huo. Vilevile ni marufuku kwa ndege kuruka katika anga la bustani la Mickey Mouse nchini Marekani. Ni marufuku ndege kuruka katika maeneo hayo na hakuna miujiza yoyote. Nchini Marekani ni marufuku kuruka katika anga la Chapel Ranch. Utajiuliza kwa nini marufuku? Ni eneo ambalo kunapatikana makazi ya rais wa zamani wa taifa hilo George W. Bush. Anahitaji utulivu yeye na familia yake pindi anapokuwa amepumzika katika bustani yake hiyo. Kyata Online, hadi hapa tunafikia mwisho wa kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo.